Mazigizaga mazigizoko mazaga zua. Yo, mambo vipi? It's your boy Mosese the Storyteller. Na leo nataka niwapeleke hapa Ukambani, Kathiani. Story ya msichana mmoja mrembo. Msichana alitoka nyumbani akakuja Nairobi, akiambia mama yake anakuja kutafuta maisha. Akakuja mrembo, msichana mrembo sana, akakuja Nairobi anatafuta maisha. Na kama kawaida ukifika Nairobi, si unajua vile Nairobi inakufanyia ile kitu. Lazima ikufunze maisha. Ukifika pale country bus, oh pole. Hao Machakos wanashukia pale Cabanas depending na wewe mahali unaenda. So msichana ali innocent sana, msichana mrembo akafika Nairobi. Alikuwa anakuja kuishi na rafiki yake. Unajua kuishi na rafiki, si unaelewa mazinga umbwe pale. Ups and down, kukula, kuvaa, lazima mzozane zozane kidogo. Maisha ikakuwa ngumu kidogo. Maisha ikakuwa ngumu. So mara nyingi chakula inapatikana, inakosekana. Na msichana lazima uonekane vizuri. So akaanza kulearn tips kutoka kwa msichana mwenzake. Na akashindwa mbona msichana mwenzake anavaa vizuri, anaonekana vizuri, na yeye kidogo tu kidogo kuna vile hiyo haijatokelezea. Mnasema kuglow. Yeye hajaglow lakini huyu mwenzake ameglow sana. So msichana mwenzake akampea siri. Akampa siri jinsi na namna ya kuglow, yani ya kuonekana vizuri. Akamwambia ni ujanja, hii Nairobi lazima usurvive. So na njia moja ya kusurvive ni kumpeleka machuome. Akaanza kumpea tu vinguo twake twenye tunaonekana vizuri. Tunguo tule unaelewa tunashika alafu unaonyeshana. Msichana alikuwa amebarikiwa, ana figa inaonekana. Msichana tunasema hapo nyonyo, yupo titi. Siku moja wakaamuka wakaenda majioni hivi, wakaenda out. Akamwambia leo nakutembeza nikuonyeshe vile watu utafuta hii Nairobi. Msichana akapelekwa hapa Thika Road. Akapatana na akaona watu wanapiga sherehe, wababas wanaharibu watoto wa wenyewe. Wanawaspoil, wanakunywa, wanakula pizza, KFC, wacha bana. Msichana akatamani kuku, akatamani. Na kawaida ukienda club na unaonekana vizuri na wewe ni msichana mrembo, lazima wanaume wafurahie na wakutake. Hasa hapo ndio safari ya huyu msichana ilianzia. Hiyo siku ikaisha, wakarudi kwa nyumba, na msichana akasema pia yeye anataka kuingia kwa game sasa. Na huyo akamwambia kuingia kwa game sikuwa unavaa hizi marinda, lazima uonekane vizuri. Oh, msichana akampeleka soko, wakanunua mbili tatu, na wakaanza safari sasa ya maisha. So ikawa leo ni kuingia kwa hii club, kutoka kwa hii, kuchokozwa na huyu, kuchokozwa na huyu. Siku moja msichana akaangukia mbabas ameweza, ana gari, ana viela, miela viko bana wewe. Msichana akasema basi, mimi nimeangukia. Lakini hakujua huyu mbabas ametengeneza aje pesa yake. Huyu mbabas ametoa wapi gari yake. So hiyo siku mbabas akamspoil, akamlewesha kama kawaida na akampa visenti, msichana akarudi kwao. Tena wakapanga date siku nyingine. Msichana akasema basi, mimi nishaangukia. Siku nyingine mbabas akamuita date kwake sasa. Babas kama kawaida akatuma Uber ikaleta msichana mpaka maskani. Na unajua ukienda shamba na umebeba jembe, si unajua lazima kulima, si ndio? Msichana akaingia kwa nyumba ya kifahari kwa siku yake ya kwanza. Akaona baba zako na mali, yani nyumba inapendeza, iko na viti vya dhamani, TV ni 17 inches imejaa kwa ukuta. Msichana akasema basi hapa ndio ndipo nimegonga ndipo.
Akapewa kinywaji akakunywa, akakula kuku, akakula chipsi, akakula pizza, na ikafika masaa ya kusoma katiba. Baba akamwambia sawa basi, kama sina shida. Atulia pale, wakaweka movie, wanaendelea kuwatch kidogo. Msichana kazima, boom. After 3 months, story kwa habari, msichana ametafutwa haonekani. Rafiki yake anajaribu kumtafuta, apiga ushago, hayuko. Msichana amepotea. Baadaye nasikia msichana amepatikana Ngong River, Ngong Forest. Swali ni je, unafikiria alipatikana akiwa vipi? What lesson are you learning from this story? Usipende shortcut. My sister, usipende shortcut.